Ujumbe aliyoweka mke wa Alikiba Amina leo hii umewaacha mashabiki wake ama watu ambao wanamfollow katika Instagram na maswali mengi wakijiuliza umemaanisha nini, kwa sababu ni mzito kwelikweli. Sasa ameweka hii hapa picha halafu akaandika ujumbe huu hapa, so na utafsiri moja kwa moja kwa Kiswahili kama ambavyo amemaanisha. Amesema, usifanye kosa kudhani ukimya ni udhaifu. Heshima ni kitu cha njia mbili. Kama unataka kuipata unapaswa kuitoa. Mimi si mhanga kwa kusema, ni manusura ninayeichoma dunia kwa moto na ukweli wangu. Siwezi kujua yupi anahitaji mwanga wangu, joto langu na ujasiri wangu mkuu. Unyanyasaji ni makusudi. Mtu anajua anachokifanya na mtu hajali. Unaweza kuiona pepo kwa kujiepusha pole pole mbali na jehanamu. Narcissist, akimaanisha hii ni personality ama tabia ya mtu ambaye huwa ni mtu asiyejali hisia za watu wengine. Huchukia mtu yeyote anayeweka wazi ukweli kuhusu wao. Kuanikwa ni uoga wao mkubwa. Alafu akamalizia na hashtag akisema know your worth, kwamba fahamu thamani yako. Hashtag feminist, mtu ambaye anatetea masuala ya wanawake. Tukienda katika Insta story vile vile kaweka vitu hapa, nataka tuviangalie na vyenyewe. Katika moja ameandika distance yourself from people who disrespect you, kwamba kaa mbali na watu wanaokukosea heshima. Halafu akaja kumalizia na hii hapa akisema most men are not running away from a great woman, they are running away from parts of themselves they are not willing to fix to deserve her. Maana yake ni kwamba wanaume wengi hawamkimbii mwanamke mwema, wanazikimbia sehemu zao wenyewe ambazo hawako tayari kuzirekebisha ili kumstahili huyo mwanamke. Ni ujumbe ambao umewaacha mashabiki wake na maswali mengi kwamba amemaanisha nini, kwa sababu anazungumzia mwanamke ambaye anakuwa abused hapa. Tusome comments ili tuweze kujua wanasemaje watu waliosoma ujumbe wake. Kwa mfano, Recho Masika anauliza kulikoni? Mwingine akamwambia kaka kashazingua, alafu akamjibu sasa wacha aturudishie dada etu, si lazima ala. Mwingine anasema is he abusing you? Kwamba je, anakunyanyasa? Alafu huyu akasema utavijua tu vichonganishi, kwani kuna he or she hapo, acheni basi binadamu bana. Huyu anasema imekuwaje tena kwani? Alafu comments anasema ha, kinge cha Amina sio ninachokifahamu mimi. Kuna demu yupo kwa gari ya Kiba, watu wameunganisha dot, naona Amina amesha panic. Mwingine anasema pole mwaya, wanaume ndivyo alivyovumilia. Alafu unazingua mara moja moja, andika hata Kichaga. Alafu anasema tatizo uliolewa Tanzania kwenye kinge sio chao. Sasa ngoja wakutafsirie, watasema Kiba anakuabuse, wacha nisome comments. Alafu anasema lazima kuna tatizo hapa, hii caption imeandikwa kwa hisia kali sana. Nisome reply za watu, anasema yupi huyo? Mimi nimeona pia. Kasema yeye sio victim. Alafu mwingine anasema hii ndoa imefikia stage hii. Huyu hapa mwingine anasema whose message is this? I don't want to think what I'm thinking aki, kwamba hii ni message inamwendea nani? Hataki kufikiria kile ambacho anafikiria. So umeona mwenyewe comments hizi, watu wanajiuliza amemaanisha nini kuandika hivi? Je, anakuwa abused? Nini ambacho kinaendelea katika maisha yake? Ujumbe huu umewaacha watu na maswali mengi kichwani. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.